Sisi hatutaki pesa, tunachotaka maendeleo ya barabara ya Rundugai.
Lengo la mkutano huu kama ilivyo utaratibu wangu, sio mara ya kwanza, sio ya pili, wala si ya tatu. Rundugai tumefanya mikutano mingi sana na ninyi ni mashahidi. Ninaleta mrejesho wa yale mlionituma kwenda kuyafanya bungeni, na kila mara baada ya bunge huwa ninazunguka. Bunge likiisha tu niko hapa, kama siko hapa niko bungeni kusema tumefanya hiki, tumefanya hiki, na ninyi mnasema bado hiki, bado hiki, bado kile. Na mara ya mwisho tulifanya mkutano pale sokoni, mnakumbuka? Mkaniambia kapambane, hakikisha hiyo barabara inashuka, hakikisha umeme, hakikisha hiki. Kwa hiyo leo nakuja kuwaambia yale ndugu zangu mlionituma nimeyafanya kwa kiwango gani. Ninamshukuru sana Mungu, anaendelea kutupa kibali, kila tunachokiomba tunakipata. Na kwa taarifa tu wale mnaofuatia bunge, mbunge aliyezungumza mara nyingi bungeni anaitwa Saashisha Elinikyo Mafuwe.
Tukiangalia kule nyuma jinsi tulivyokuwa tunapelekwa, tulikuwa tunapelekwa, sasa hivi tunajipeleka. Lakini gesi tunayo hii hapo.
Macho na jinsi tunavyoona kwa uhakika kazi inayofanyika ni kubwa mno. Na mimi tangu nimekuwa sijawahi kuona miradi mingi inayofanyika kama alivyoingia kijana huyu bungeni.
Tumekuwa tukipata changamoto sana, hata wakumpigia simu kwamba kuna hili limekwama tukawa hatuna. Lakini baada ya ndugu yetu, kaka yetu, kijana wenu kuingia madarakani, kazi imekuwa nyepesi sana, kila jambo limekuwa jepesi. Ndio maana mambo mmekuwa mkiona yakifanyika kwa kasi kubwa. Vituo vya afya tumeona kila kitu, vitu vingi ambavyo hata kuvihesabu tunashindwa. Najua watakuja watasema, oh, kwa nini hela zake za mfukoni? Ni serikali inafanya. Ndio, lakini lazima tufahamu, ndio maana katiba ikatambua nafasi ya mbunge. Huyu ndo anafanikisha mambo yatokee, huyu ndo mpiga debe wetu, ndo anayesukuma haya mambo yatokee. Kwa hiyo naomba wajibuni hivyo, sawa ndugu wananchi, eh? Sasa angeenda kulala bungeni, haya mambo yangetokea huko? Yeye ndo anapambana pale, huyu ndo anayesimama kidete, anasema kule Rundugai wananchi wanatakiwa wapelekewe hiki, mbona kinachelewa? Waziri anasema oh, okay Mr. Saashisha, tulisahau kweli au tulikuwa mahapa. Huyu ndiye anayefanya hiyo kazi. Kwa hiyo tusikubaliane na wapotoshaji.
Tangu wakati wa nani wa kina Masawe na wenzake, hakuna mbunge aliyefanya mambo kwenye kata ya Rundugai kama huyu. Kweli si kweli? Hakuna. Elna Winga alikuwepo, akaja sijui nani, wote hao. Hakuna aliyewahi kufanya mambo makubwa kama aliyefanya huyu. Kazi iliyofanyika kwa kipindi hiki cha miaka 5 tulionayo imeshinda miaka 20 iliyopita ambayo Rundugai hatujawahi kupata maendeleo hayo. Mimi nina takwimu, bahati nzuri mimi sipendi kuongea bila kuwa na data. Katika kipindi cha mwaka 2005 2010 kata hii haikupata hata bilioni 1 ya fedha za maendeleo. CCM oye! Bilioni 1 haikufika. Leo kata hii ya Masama Rundugai imepata bilioni, ukiacha mbali miradi mikubwa, bilioni 5.972, bilioni 5. Hii fedha ukichanganya kwa miaka zaidi ya 30 haijawahi kutokea kwenye kata yetu. Achilia mbali bilioni 37 ya chuo kile ambacho ilikuwa kihamishwe. Unafikiri vimejengwa vinne tu. Unafikiri juhudi ya kwamba kibaki hapa ilikuwa ni ya nani? Chuo cha Arusha kile cha Kikuletwa. Leo pale ni mjini. Ukiachilia mbali bilioni 4 ambazo jana tumesaini mkataba, wako miongoni mwenu ambao walikuwepo. Waliokuwepo naomba mnyoshe mikono. Tukisaini bilioni 4 ambayo sio ya mkopo, ya ujenzi wa mfereji mkuu skimu ya Mkambo, bilioni 4. Lakini kuna bilioni 23 za kutengeneza mashamba yote kuanzia Mpendaro mpaka kule Mtoni. Leo barabara imeanza alami kuanzia Bomang'ombe, kila mmoja ni shahidi anajua. Kwani aliyekaa miaka 5 wakati ule alileta kilomita moja kuja Rundugai? Kuna kilomita moja alijenga kuja Rundugai? Leo mheshimiwa amepambana, barabara ilikuwa haijasajiliwa, haiko kwenye mfumo, ameingiza kwenye mfumo, tumepewa bilioni 3 na milioni 900 ya kilomita 3.5. Bado anapambana apate nyingine za kuendelea ili afike Rundugai, baadaye aende mpaka chini.
Kilomita 3.5 zimeanza, mkandarasi yuko site.
Ni lami na taa juu. Sasa barabara hii imebadilishwa jina, inaitwa barabara ya lami, sio ya changarawe.
Ama niko kwenye mkutano hapa Rundugai,
Sawa.
wananchi wangu hapa wamekuwa wakali, hawanielewi kabisa.
Sawa sawa mkuu.
Nimewaambia mimi nimemaliza wajibu wangu, nimeshaleta wakandarasi, sidaiwi. Wanasema tunakudai.
Sawa sawa kabisa.
Sasa kuna kijiji cha Tindigani, kitongoji cha Tindigani,
Ndio. Ndio. Sawa.
Chemka na Chemka tulishazungumza mara nyingi, na kitongoji cha Chokaa,
Ndio. Sawa, na iko kwenye mpango. Ndio.
kambi ya Chokaa,
Sawa.
na maeneo mengine. Hali ikoje?
Sawa.
Maana mimi nishamaliza kazi yangu shehe, iliyobaki ya kwako.
Sawa, Mheshimiwa Mbunge, kwenye ile awamu tulioifanya mara ya kwanza baada ya kuleta wale wakandarasi wawili Chemka pamoja na kambi ya Chokaa, wale walikuwa hawapo, lakini huyu mkandarasi wa mwisho ambaye anaitwa Silex ambaye yeye anaendelea sasa hivi sasa kwenda kwenye vijiji kwa ajili ya kupima, Chemka na kambi ya Chokaa ipo. Kwa wale watapitia kwenye huu mpango wa mkandarasi.
Kizaramo wanasema kidagala ndoga cha uzandobe, kidagala ndobe cha uzandobe. Yaani tafsiri yake ni kwamba samaki mkubwa amevuliwa na kale kachambo. Nafikiri labda nimeeleweka somo langu. Dagaa mkubwa huwa ukiwa na ndoano unaweka tu kachambo pale kadogo, kwa hiyo kanamvua yule samaki mkubwa.